Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mambo matatu yaipa jeuri tume ya haki jinai, yamtaja Samia mapendekezo yao kufanyiwa kazi, yajigawa, yaanza kazi upya vipaumbele Septemba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika majadiliano mradi wa LNG yakamilika, mikataba yanukia TPDC yagundua gesi Kisarawe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Serikali yaweka pingamizi kesi ya uwekezaji bandari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ndege ya jeshi yaanguka ziwani Bukoba. Habari katika ukurasa wa 7. Canada yatoa bilioni 240 huduma za afya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Nape ataka weledi kupata taarifa sahihi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. CCM TSN kuimarisha uhusiano kibiashara. Habari katika ukurasa wa 8. Mwanakwaya uawa wivu wa mapenzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika familia ya mtumishi aliyeuawa yaiachia polisi. Habari inaendelea kwenye kurasa za 8 za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni utekelezaji wa mapendekezo ya haki jinai, tume ya watoa hofu wananchi. Balozi Sefue asema Rais Samia ana dhamira ya dhati kukomesha uonevu, kutetea haki. Amri za kuwaweka ndani saa 24 raia kwa ma-RCDC kuwekewa mikakati ving'ora stop. Jaji Feleshi afafanua kilio cha pre-bargaining, pensheni za askari, umri wa kustaafu vyatajwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika panya wasua wapewa kazi kudhibiti ujangili bandarini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Serikali yampa ajira anayeokoa watoto njiti. Habari katika kurasa za 8 za gazeti hili. Ukombozi mpya kwa wagonjwa wa moyo nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Kesi mkataba wa serikali ya Dubai kusikilizwa wazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Jarida la afya ya kuzingatiwa kwa wanaozaa na umri mkubwa. Habari katika ukurasa wa 14. Uhalifu, polisi ya nasa 11 wakidaiwa ni tuma kwa namba hii, walipanga nyumba nzima. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Litazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia aikuna tume ya haki jinai, ni kwa utashi mkubwa wa kisiasa wa kutekeleza mapendekezo ya tume, yapongeza utawala unaoshuka kusikiliza wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Siri za wakuu wa mikoa wilaya zawekwa hadharani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Tanzania DRC za teta kuhusu ujenzi wa SGR. Habari katika ukurasa wa 4. NDEGE nyingine ziwani Bukoba. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Majira limeandika TCRA yakamilisha upimaji ya mionzi mikoa 15 nchini. Habari katika ukurasa wa 3. CRDB yazindua app mpya itakayotumia teknolojia ya kisasa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Maandamano Kenya, watatu wafariki, makumi walazwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makala wosia wa Rais Samia vita ya rushwa kwa nchi za Afrika. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Majira ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kikokotoo mafao chazua kilio polisi, tume ya haki jinai ya baini wastaafu kupunjwa stahiki magereza nako. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili.
Askofu amnasa Flateli feki kanisani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mpango ashtuka maambukizi ya VVU unyonyeshaji duniani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Kikwete aonya viongozi Afrika kuhusu binafsi, habari katika ukurasa wa 2. Mapagale yatajwa maficho ukatili wa kijinsia watoto Zanzibar, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika TAWA yabaini mbinu tatu mpya majangili wa tembo, habari katika ukurasa wa 7. Ukurasa wa 8 wa gazeti hili umeandika vita dhidi ya ajali barabarani, kampuni yafadhili mafunzo kwa polisi. Ujenzi wa vituo vya gesi asilia kwa ajili ya magari wa IVA TPDC, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Yanga tutatetemesha nchi, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti ya haki jinai, tume yataja vigezo vinne utekelezaji wa mapendekezo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Ndege ya jeshi yaanguka, marubani wanusurika, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Dr. Samia kuwaongoza Watanzania siku ya mashujaa, habari katika ukurasa wa 4. Canada yashusha neema sekta ya elimu afya, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Uhuru limeandika TPDC yaeleza mafanikio iliyoyapata chini ya Dr. Samia. Kikongwe adaiwa kuua wakati akizuiwa asibake. Dr. Mpango akemea uuzaji wa maparachichi yasiyokomaa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru Ijumaa ya leo. Pata nakala yako usome undani wa taarifa hizi zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Canada yatoa shilingi bilioni 94 kwa ajili ya kila binti asome, yaongeza kasi ufadhili wa elimu kwa mabinti. Fedha hizo zitasaidia katika kuimarisha vyuo vya maendeleo 12 pamoja na mashirika ya kijamii 16 kutoa mafunzo ya ujuzi kwa mabinti. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Chongolo, tusiwaone aibu wala kuogopa wanaotishia kuvuruga amani hapa nchini. Serikali yampa Mariam ajira ya mkataba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uboreshaji bandari za ziwa Tanganyika uongeza ufanisi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti wa Machinga. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Wa Machinga linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni huyo Maxi anabalaa, visigino vya Skudu vya noga mazoezini, pacha yao Musonda ni gumzo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili ni Yanga vs Kaizer Chiefs kesho Jumamosi saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika ripoti maalum vikwazo kwa wanariadha wa kike. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Simba Sports Club kiulaini tu kimataifa, habari katika ukurasa wa 3. Mnyama kushtua Afrika leo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Chelsea yapeleka mzigo mpya kwa Caicedo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ninalo gazeti Championi Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele msimu wa 2023-2024 Yanga Sports Club mpya balaa, kinatoka chuma kinaingia chuma, Gamondi atikisa kichwa, TFF ya washtua. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kisa Louis Banda aishika pabaya Simba Sports Club, Dum Suva lelepo Yanga sasa sifa, jembe jipya limepewa jezi ya Bangala. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Simba Sports Club bado kuna kifaa cha maana kinakuja. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Ijumaa ya leo. Habari Leo ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Ufaransa yatoa bilioni 1.6 maandalizi ya Olympic, fedha za jezi Simba kujenga wodi Muhimbili. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pacome atambulishwa Yanga, Harmonize ahamasisha umoja. Habari katika ukurasa wa 24. Australia Yaanza kwa ushindi kombe la dunia wanawake, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo michezo na burudani. Gazeti Nipashe lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika jeshi la Simba kamili Uturuki, habari katika ukurasa wa 23. Yanga tutatetemesha nchi, yasema bado majembe mawili ya tamba, furaha iko pale pale, habari ni katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Rooney amtabilia makubwa Rais EPL, habari ni katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe michezo. Gazeti wa Machinga Sports ukurasa wa nyuma ambao unaandika habari za michezo na burudani limeandika Simba Sports Club yasajili mchezaji mwingine mpya kutoka Botswana, Koponovic aliyewahi kuinoa Simba Sports Club watua Tabora United. Azam FC yaachia jezi mpya za 2023-2024. Lakini pia gazeti hili limeandika kocha mpya Yanga ajitokeza kwenye kuchangia damu Mloganzila, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.